Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba serikali itaanzisha kitengo cha polisi katika eneo la Ugwedhi Suna Mashariki katika kaunti ya Migori ili kuimarisha usalama. Hii ni kufuatia kukithiri kwa visa vya wizi na ghasia katika eneo hilo. Haya yanajiri huku wenyeji wakilalamikia uhaba wa maafisa wa usalama na ukosefu wa magari ya kupiga doria kukabiliana na wahalifu hao. Akizungumza wakati wa mkutano wa umma katika soko la Ugwedhi, kamishna wa kaunti ya Migori David Gitonga alisema visa vya ubakaji pia vimeenea katika eneo hilo na akatoa wito kwa ushirikiano kati ya maafisa wa usalama na wenyeji ili kukabiliana na maovu hayo. Aidha, aliwaonya wale wanaojihusisha na utengenezaji na uuzaji wa pombe haramu kwamba watakabiliwa kisheria.
Ndio kiongozi. Tulikuwa na shida mingi sana sana, hatuna maaskari ya kutosha. Tuko na station ambayo OCS ndio kiongozi hapo, lakini tuko na maaskari tano. Tulimuuliza CC ya kwamba hii mambo ya OCS kukaa na maaskari nne ama tano inatusaidia na nini? Kwa sababu unaweza pata kama OCS ndiye amebeba bunduki ati ndiye ana operation na inafaa yeye mwenyewe ndiye akuwe command.
Requesting the members of the public to assist us, to support us. We'll work together with them. We'll ensure that all those issues that are supposed to be done, they will be done. And also we've given them the Mulika application number 988 to ensure that they are also able to give us information real time.